Halmashauri ya wilaya ya Chalinze inazo fursa mbalimbali ambazo zinapatikana halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Wakazi wa Chalinze wanajishughulisha kwa shughuli mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya kilimo, ufugaji na biashara. Lakini katika maeneo ya uwekezaji tunazo fursa nyingi zinazopatikana wilaya ya Chalinze ikiwemo upatikanaji wa madini ya ujenzi, yanapatikana kwa wingi sana hapa, na tunawakaribisha wananchi mbalimbali na wawekezaji mbalimbali wafike Chalinze kwa sababu fursa ipo, ili tuweze kuungana kunyanyua uchumi wetu wa Tanzania. Na vipo viwanda mbalimbali katika hilo eneo la uwekezaji. Tunavyo viwanda vikubwa ikiwemo kiwanda cha matunda, uzalishaji wa matunda Sayona. Tunacho kiwanda kinachozalisha tiles kwa maana ya marumaru cha Twyford, lakini pia tuna kiwanda cha chumvi kinachopatikana maeneo kule ya Sadani. Lakini ukiacha uwekezaji mbalimbali wa hayo madini ya ujenzi kwa maana ya kokoto, tunayo maeneo ya uwekezaji ambayo wananchi mbalimbali wanao uwezo wa kuja kuwekeza ikiwemo maeneo ya utalii. Hapa Chalinze tunalo eneo la mbuga ya Sadani. Kwa hiyo watu mbalimbali wanaweza kuja kuwekeza kwenye eneo la utalii kwa maana ya Sadani kwenye mbuga yetu ya wanyama, lakini tunacho pia kipande cha bahari kinachoingia eneo la Chalinze. Kwa hiyo kwa maeneo hayo kwa ujumla wake yanachangia ukuaji wa uchumi wa Chalinze, na kipekee nipende kuwakaribisha wananchi mbalimbali kuweza kutumia hizo fursa zinapatikana kwa Chalinze. Wananchi wa Chalinze kwa kweli ni wakarimu na wanawakaribisha kwa kweli tuweze kuweza kujenga uchumi wa Chalinze. Kama ambavyo tunafahamu kwa ujumla kwamba mkoa mzima wa Pwani chini ya mkuu wetu wa mkoa Engineer Evarist Ndikilo na rasi wetu au katibu tawala mkoa Mama Teresia Mbando, kwa mkoa wa Pwani kwa kweli tuko vizuri kwenye maeneo ya viwanda na biashara, tuko vizuri na tunajitahidi na tunajaribu chini ya uongozi tulionao kwa kuweka maeneo na mazingira mazuri ya uwekezaji ili wawekezaji hawa waweze kufika na kuweza kufanya masuala mazima ya uwekezaji na masuala mazima ya biashara.